Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Hussein Hamadi.
Hussein Hamadi, mashallah. Ndugu yangu Hussein, kuna hii kesi ya Nur Jeizan vs DTB, umewahi kuisikia?
Ndio, nimewahi kuisikia.
Sasa ni kinukuu haraka haraka, Nur Jeizan ni mwanamke mjane ambapo anapigania haki yake zaidi ya miaka 13. Bwanake aliweza kusingiziwa loni ya urongo, na juzi tulikuwa mahakamani, yule meneja alikuja na akazungumza ya kwamba hakuna document yoyote, hakuna maandishi yoyote, sawa, hakuna garanta, na ile loan walimpatia marehemu mwaka mmoja baada ya kufariki. Kwa hiyo Nur Jeizan bado anapigania haki yake. Maoni yako ndugu yangu siku ya leo?
Mimi nimeshindwa kuongea mengi.
Ndio,
Singependa kuongea mengi kuhusu hiyo kesi, bali imeniumiza sana.
ndio, ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Ramadhan Yusuf.
Mashallah, Ramadhan Yusuf.
Naam.
Ramadhan Yusuf ndugu yangu, umewahi kuisikia hii kesi ya Nur Jeizan?
Naam, nimewahi kuisikia.
Sasa Nur Jeizan mpaka sasa anapigania haki yake na bado haki haijapatikana katika taifa letu la Kenya. Na jambo la kushangaza, yule meneja wa DTB tarehe 2 juzi Disemba aliwahi kuja kotini na akazungumza mbele ya hakimu kwamba loni hile haina ushahidi wa aina yoyote, hakuna maandishi wala hakuna garanta. Wanasema kwamba DTB walimpatia ile loan kwa mdomo. Ni wazi kwamba hakuna ustakabadhi na ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Nur Jeizan kilio chake cha haki, kama Mkenya mzalendo, ungetoa maoni gani siku ya leo?
Mimi kusema kweli kimimi imeniuma sana, manake Nur Jeizan ni kama mama yangu. Sasa kilichomtokea kwa mimi imeniuma sana. Ninachoomba kwa sahi apewe haki yake kama Mkenya. Hiyo mambo na loan yote kama yasemekana kuna guarantor, kuna maandishi yoyote yaliyofanyika. Mi kama mimi ningependa sana apewe haki yake kama mama, maanake yeye ni kama mama yangu. Sasa mimi kimimi imeniuma sana mpaka imefika mahali hata nimeshindwa kujizuia, nazidi tu kuvumilia tu kwa sasa, lakini ningeomba kwa sana apewe haki yake. Sasa ningependa kama serikali, kama William Ruto anisikiza, huyu mama angeweza kupewa haki yake, manake si vizuri mnavyomfanyia. Wewe jichukulie kama wewe ndio ungekuwa kwa situation hii, ungefanya vipi? Sasa mimi kama Gen Z nilikuwa naomba kwa sana huyu mama aweze kupewa haki yake. Haya ndio maoni yangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Swali langu la mwisho, wewe bado ni kijana mdogo sawa, katika taifa ambapo nyinyi ndio tunawategemea vijana muje mujenge taifa. Nur Jeizan ana watoto mayatima. Watoto wale wanaishi katika ile nyumba ya marehemu baba yao. Leo DTB wanataka kuuza nyumba ile na hakuna maandishi. Sawa sawa. Ungetaka kuambia nini viongozi wa serikali, sawa, pamoja na mashirika ya kupigania haki za watoto, sawa? Uongee, naomba maoni yako, uzungumze na mahakama juu ya wale watoto, uzungumze na serikali. Ungetaka kuambia nini serikali juu ya wale watoto?
Mimi kimimi ningependa kuambia serikali kuwa hiyo nyumba inayosemekana ya watoto isichukuliwe, manake ni haki yao. Baba yao hata kama alifariki, lakini nyumba bado ni haki ya watoto wake. Sasa inayosemekana yule hao watoto waachiliwe nyumba yao, maanake wakipokonya nyumba yao itakuwa amewadhulumu, na dhulma we mwenyewe kiwewe rais wajua dhulma kwa Mwenyezi Mungu haifai. Hiyo lazima utaenda kuulizwa kama umedhulumu mtu haki yake. Sasa kimimi ningependelea we kama rais uweze kuwafuatilia hii kesi, ikiwezekana huyu mama apate haki yake pamoja na watoto wake. Kama ni hizo akaunti zake zenye zimefungwa zote zifunguliwe, arudishiwe mali yake yote, watoto wake wapate pahali pazuri pa kuishi. Kama ni hiyo nyumba yao asipokonywe, abaki hapo hapo. Inshallah, shukran.
Shukran sana. Haya ni maoni ya wananchi vijana, wanaomba Rais Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto pamoja na mahakama watende haki, Nur Jeizan apewe haki yake. Kesi haina ushahidi, haiwezekani katika taifa lenye viongozi pamoja na wananchi wasomi kwamba kumepewa loan, amepewa Anwar Bayusuf mwaka mmoja baada ya kufariki na loan ya mdomo, ni jambo haliwezekani. Dadangu, natumai hujambo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ann Jacob.
Ann Jago, mashallah.
Jacob.
Ann, hii kesi ya Nur Jeizan nafikiri umewahi kuisikia?
Nimeisikia na nimeitazama.
Ndio.
Ni ya kuhuzunisha jamani.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo maoni yako kwa viongozi wa serikali, maoni yako ungetaka kama wewe ni Mkenya mzalendo na Nur Jeizan vile vile ni Mkenya mzalendo, maoni yako ungetaka kuambia nini viongozi wa serikali pamoja na mahakama?
Ehe. Ambacho mi ningeweza kusema ni kuwa kwa miaka mingi wanyonge wamekuwa hawana haki.
Ndio.
Wanaangalia, wanaongezea sana kwa upande ambao wanaona wanaweza pata mihela kama miongano, kuna a lot of corruption.
Ndio.
Kwa hivyo unapata mtu kupata haki imekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Ninachowaomba ni kwamba waeke haki mbele. Hata mjane anafaa apate haki yake. Waangalie na wawe na hutu, maana yule ni leo, kesho ni wao. Yanaweza wakawa saa hii wako mahali pazuri, wanaona ni kama wamepata, lakini kesho wakumbuke wana watoto na wanaweza kuja kupatwa na kesi kama hile. Kweli mtu akiwa yukaburini anawezaje kuenda kukopa loni surely? Kwa hivyo tunaomba haki itendeke, kwa sababu haki kwa mjane, hata wamhurumie jamani. Amefiliwa, alafu sasa bado wanamwongezea kumtonesha kidonda. Haifai kabisa kwa jamii. Apate haki, apate haki.
Asante sana Ann kwa maoni yako. Mimi nasema ni masikitiko makubwa, lakini iko siku haki itasimama na Nur Jeizan ataweza kupata haki yake katika taifa la Kenya. Tunaamini. Asante sana na Mungu akubariki. Okay.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.